Hey, I'm in Bungoma town. My issue is my physical size on my plot is smaller than what's on the title deed. What's the way forward? Is it encroachment? I'm Njogu, a land surveyor and a financial consultant. So, the only way ya kujua dimensions za shamba ni kidogo kushinda chenye iko kwa title deed, ujue ni kutumia geographical coordinates. Sasa pia vyenye nasema ati kama hii ni encroachment, the only way these days ya kujua kama neighbor yako ameencroach ama wewe umeingia kwa neighbor ni tunatambua using a scientific method ambayo inatumia geographical coordinates. Sasa tuko 2024 na unakuta siku hizi hata watu wataki kwenda zile hospitali daktari alikuwa anakuuliza unasikia wapi. Unafaa kwenda hospitali kama una shida ya tumbo, daktari anakutuma kwa lab test, ama unaenda unaskaniwa, anakutuma necessary test ama ambazo zitaleta report ni nini imeharibika. Kama unaumia mgongo, unatumwa mahali, unafanya the necessary scans, alafu sasa inasomwa report. As compared with kitambo vyenye ulikuwa unatibiwa kila place, hata unatibiwa mpaka heart, unaulizwa unasikia heart ikiuma inapiga piga sana. Hapana, siku hizi watu wanataka kutumwa kwa cardiac wafanye zile test za cardiac kuconfirm kama roho ama ugonjwa yake iko salama. The same way kwa shamba these days lazima tutumie vitu threshold, lazima tufike bei, lazima ukuwe na utumie mashine ambayo inatumia geographical coordinates na inatumia pia inaweza ku gain acreage haraka haraka as compared venye watu walikuwa na count manually. So iko hivi, kama plot yako ujue plot broker huwa anakuuzia shamba wakikwambia ni 50 by 100, lakini si lazima ikuwe 50 by 100, inaweza kuwa 45. Pande ya 50 feet ni 45 feet na pande ya 100 imeenda up to 107. Bora yake ile acreage. Title deed inakwambianga acreage na inasema approximate. So hiyo ni kitu moja. So ningetaka uniambie vyenye umetambua ati plot kwa ground na kwa title deed hazifanani. Najua ile the real mentality ni kwa ground ulikuwa umeuziwa shamba 50 by 100, lakini ukienda kupima unakuta ni 43, alafu pande ya 100 maybe imefika 1 1 1 116. Hiyo ndio shida because yeah, na ndio maana tunasema instead, unaona huyu ana confuse dimensions. One thing nahitaji kufika kwa ground, I need first to buy a map. Tukinunua map, unajua tunanunua map kwa nini? Ujue process ya survey, tulianza process ya survey, tukafanya kila kitu mpaka tukapeleka kwa digital records kwa Ministry of Lands. Sasa tukiconfirm, tunafaa kwanza Ministry of Lands tuende tuconfirm na ground iko salama. Sasa tunarudi the other way round. So the first thing ni kupata map ama the approved mutation form, ama kama ni cadastral certificate of lease tupate ile deed plan, ile survey plan yenye imechora hiyo the final deed plan. So after hivyo tutapata the geographical coordinates, we set out in our machine tufike kwa ground. Hiyo inaitangwa beacon affirmation. Sasa hii inakuanga dangerous sana kwa sababu shamba yake inaweza kuwa pia the other way, pande ya 50 kumbe ni 55, lakini pande ya 100 kumbe ni 96. Sasa yeye ataanza kulalamika shamba yake haitoshani na maybe acreage iko salama. So ndio maana tunasema the part ya due diligence, unaponunua parcel yako ama plot, ensure kwanza umeconfirm that beacon zako zimewekwa kwenye zinafaa. I'm sure umescroll my videos ukawatch video inaitwa land scam, land scam ya wealthy people vyenye wana scam with the land owners hunger of money scam. Land owners hunger of money scam. Scroll utapata hiyo video yangu na utaelewa kwa nini kwa ground kuanga beacons zinahamishwa. Na sasa nini ile mutation ama ile approved mutation ama ile approved deed plan yenye ilitoa certificate of lease ama title deed, the legal ownership document. Kumbe na kwa ground maneno ni tofauti. Ndio maana unafaa kufika kwa ground, kwa sababu kama huyu atakuwa analalamika na maybe fundi wake alikuwa ameambiwa shamba ni 50 by 100, akaenda pande ya 50 akapima 50, kumbe pande ya 50 ilikuwa 43. So hata fundi akiacha fiti mbili ama tatu bado wame encroach. Maybe hata wewe ni wewe ume encroach neighbor. Kwa farm hizo zote tunasema nini? Ukinunua shamba yako, pata namba ya Njogu Surveyor akuje akuconfirmie beacons ziko vyenye Tuna confirm that beacons zimewekwa the exact place, geographical coordinates, kama venye title deed imesema. Title deed, si, title deed huwa inabakiwa na deed plan ama approved mutation yenye ilichora, yenye ilitumika kuchora map na iko salama. After tumeconfirm hivyo, ni muhimu upate beacon certificate so that hizo beacon zako nne ni nini nini beacon certificate ni document ambayo ina hold water in a court of law, ambayo in case of a dispute, ujue sisi on our side tumeachwa na surveyors report ya kuconfirm beacons tumeweka salama, na in case inahitajika kustand hata in a court of law ya kuconfirm beacons kwa salama, surveyor naye leseni atakuja na atasimamia at kazi yake amefanya na amefanya kazi safi. So hiyo ni accountability ya beacons, ili mtu asiweke beacons alafu apotee. Otherwise hata we unaniona hapo kwa vida, shamba huwezi lemewa kugawa mara mbili. Unanipata? Lakini the difference ya kuhandle Njogu Surveyor ni beacon zako ukiwa na beacon certificate zikuwe na boundary conflict, tutaweza kusimama and will be accountable in anywhere, kama ni kwa chief, kama ni police station, kama ni inasolviwa na county government ama pia kotini. So ni muhimu upate due diligence. Hizi ni steps za due diligence ili upate shamba yako usinyang'anywe. Pata namba ya Njogu Surveyor, reach me out, nitaweza kusaidia. Pia kama una boundary confirmation, hizo vitu zote, boundary confirmation, beacon affirmation, boundary alignment, kuna watu wanataka ku align beacon, align beacon zao, hizo huwa tuna charge 3000 per beacon. 3000 per beacon, alafu beacon certificate pia ni 3000. So hiyo pata namba Njogu Surveyor, wasiliana na mimi, nitafika kwa ground. Pia kama distance ni kubwa, utasettle facilitation fee ambayo ni Uber charges kutoka ground mpaka ofisi na ofisi kurudi. So pata namba ya Njogu Surveyor. Kama unataka kuwasiliana na mimi, una swali yangu, unaweza ni reach out na charge 500 shillings ili tuweze kuongea as my facilitation fee so that niendelee kujibu maswali na kutengeneza more content na kuendelea na hii journey ya civil education. Thank you.